Yes, mtazamaji wa M15 TV, karibu tuzungumze na mengi ya kimichezo. Tuko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Yako mengi sana kwenda kuyasikiliza, cha msingi tu kaa chonjo ili uweze kumsikia chuma cha Mjerumani atuletee mambo. Bwana chuma, mambo yanaenda.
Mimi nashukuru Mungu niko poa na kila kitu kinakwenda vizuri.
Sawa sawa.
Leo kwa ni siku ya Jumanne, tunashukuru Mungu kwamba tuko vizuri.
Nne fulani. Sawa.
Karibu sana EFM. Ndio, ndio.
Asante sana mjengoni.
Yeah, karibu sana White House hapa.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana chuma cha Mjerumani, yako mengi sana ambayo yanaendelea. Tunafahamu kesho tuna mchezo mkubwa sana hapa Tanzania. Mchezo wa raundi ya pili kombe la shirikisho barani Afrika. Simba akiwa nyumbani anamkaribisha Al Masry na wameshatua hapa. Walitua kwenye ratiba ambayo Simba hakuitarajia. Ratiba ilikuwa wafike saa 10, Wamba akatua Dar es Salaam saa 6. Surprise ya namna yake.
Nadhani ni kutokana na tabia mbovu ambazo tuko nazo Afrika. Tunaamini kwenye fitina za nje ya uwanja ni kwamba tunakwenda kupata feedback positive kiwanjani, lakini haya ndiyo mambo ambayo yanayotuchelewesha sana Afrika kuamini mambo ya hovyo, na mwisho wa siku tunashindwa kufikia malengo, ima ni katika mashindano ya kombe la dunia pamoja na AFCON. Mataifa yote ambayo yanaamini kamati za ufundi za hovyo huwa yanashindwa kufanya vizuri kimataifa au kwenye tournament za kujielewa, achana mechi za kirafiki. Kwa hiyo mimi binafsi Simba ni timu ambayo inawakilisha nchi katika mashindano haya katika hatua ya robo finali Confederation, mashindano mabovu ya kwanza barani Afrika. Ni mashindano ambayo ni mepesi mno, lakini kinachonishangaza ni kuona haya mabifu ambayo tunayoyaona yanayoendelea.
Ndiyo.
Kimsingi mimi kama mwandishi, mimi kama mwanamichezo, katika misimu mitano ambayo Simba imeshiriki michuano ya CAF, wengi tulikuwa tunaamini kwamba Simba imepata uzoefu, Simba imepata exposure, unanipata vizuri, lakini kumbe bado hakuna ambacho Simba amekipata.
Bado kabisa. Hakuna kilichobadilika.
Utanielewa. Kwa masikitiko makubwa, chuma cha Mjerumani, kwa masikitiko makubwa nasikitika kuona kwamba Simba bado haijakuwa
Unaona?
kwenye mashindano haya madogo.
Ndio.
Unapoona wazee wanang'ang'ania waende Benjamin Mkapa, sio loji pale. Hii ni aibu kubwa katika soka la Tanzania.
Sana sana tunaona.
Yaani wazee wanatoka mbele, meneja katuzuia wazee.
Wazee wa Simba
Hii ni aibu. Hupende kuyasikia nayo yasema, lakini ndio uhalisia.
ndio walisia.
Wazee wanalalamika meneja kawazuia uwanjani. Tuulizane, wale wazee wanaenda kufanya nini?
Ila nao neno.
Manake hii timu imejua kwamba kwenye pichi haiko vizuri. Sasa nguvu ya nje ya uwanja itakwenda kusapoti. Haya ni mambo ya ovyo. Wazee wanatoka hadharani na kusema meneja wa uwanja apewe likizo, wamemwajiri wao. Yule meneja wa uwanja Maona ameajiriwa na wazee wa Simba. Haya ni mambo ya kipumbavu, ni mambo ya ovyo. Simba ninawashauri, hii ni mechi nyepesi sana kama ingekuwa na utulivu bila kuvurugwa. Wasiingie kwa kuangalia mambo ya nje ya uwanja, na ndio maana wazee nao wameenda mpaka uwanjani kufanya nini? Sasa wametuthibitishia kwenye mechi ya Simba na Yanga wazee kumbe walikuwepo kweli, walikuwepo kwenye gari.
Kwenye gari.
Hawa wametokea wao wenyewe. Malalamiko ya klabu ya Simba kuelekea kwenye hii mechi ilibidi yatolewe kiutaratibu na ofisi ya Simba, sio wazee.
Au wametumwa.
Hata kama kutumwa kwao, manake hii mechi ina mambo mengi ya nje ya uwanja, almaarufu shiriki nyingi sana. Ndio Simba likofikia. Simba ninawashauri, hii ni mechi nyepesi sana. Hii mechi wakitulia, wanampiga Mwarabu hapa wanavyotaka vizuri kabisa.
Vizuri wakitulia.
Wakitulia.
Lakini mechi Simba wanaonekana wamechanganyikiwa. Walipata vizuri. Wazee wanaongea, waliokuwa wafadhili zamani wanaongea, viongozi wa zamani wanaongea. Ni mambo ya kiuni. Kwani kwamba hicho kitu, Yanga itabaki kuwa timu ya mfano wa kuigwa kwenye mashindano haya ya Confederation. Mara ya mwisho Yanga inashiriki na kwenda fainali, hatukusikia haya mambo. Mechi ya robo fainali, yani leo kumsikia Mshindo Msolla akaitwa kuongea Yanga, Mwakalibela akaitwa kuongea Yanga, angekuwepo Yusuf Mehboob Manji naye akaenda kuongea, Hamisi Gulamali naye angekuwepo naye angeenda kuongea. Maana yake nini? Hii timu haina kikosi bora, imevurugwa. Yanga itabaki kuwa timu ni mfano wa kuigwa. Mara nyingi ukizungumza kitu ambacho kimeumiza mtu atakwambia uko upande fulani. Tujiulize hapa, Yanga alimuita nani akaongea kwenye press ya robo finali? Nusu finali alimuita nani akaongea? Ulimuona Mshindo Msolla? Lakini Simba dalali njoo, sijui Azim Dewji njoo, sijui nani nani njoo, Dua Saidi njoo. Sasa hawa viongozi ambao wameweka madarakani kazi yao ni nini?
Inafikirisha.
Unanipata vizuri? Ugonjwa wa Simba na bodi ya ligi ni huu.
Mmoja.
Bodi ya ligi wameahirisha dabi kwa sababu ambazo hazina msingi. Shughuli imewashinda, wamepeleka serikalini. Simba mechi hii pressure imekuwa ni kubwa, hawaamini ambacho wamekutana nacho Misri dhidi ya Al Masry, si ndio? Wameanza kuita wazee. Walipata vizuri.
Fikirisha.
Azim Dewji ukiuliza, oh, alikuwa mdhamini wetu zamani, anahusikaje hapa?
Kwenye hamasa labda.
Unalipata vizuri? Ya nini? Ndio maana kuuliza, Yanga ulisikia wamemwita Yusuf Mehboob Manji au ndugu yake? Unalipata vizuri? Yaani kwamba sasa Yanga Africans Mshindo Msolla njoo, Mwakalibela njoo, njoo na wewe mwana Yanga njoo ongea hapa. Maana yake hii timu bado imekosa ukomavu.
Na hii ni robo finali.
Licha ya kushiriki robo fainali 5, lakini bado Simba imethibitisha haina ukomavu. Huji kusikia popote timu ambayo imefanya usajili wa maana, management ambayo inajua nini inafanya, ikaitaita magenge magenge ya watu. Huji kusikia. Najua watu watakuazika kupitia hii clip, lakini huo ndio ukweli. Mangungu kazi yake nini? CEO wa Simba kazi yake nini? Bodi ya wakurugenzi kazi yao nini? Yaani leo bodi ya wakurugenzi, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wanakaa pembeni, anaongea dalali. Kweli? Tuko serious, yaani serious kabisa. Wajumbe wa bodi ya ligi wakina CPA Isa Masudi wanakaa pembeni, anaongea eti Dua Saidi. Dua Saidi yeye nani kwenye Simba?
Hamasa.
Ni kiongozi. Anisikiliza masa ya nini? Ngoja nikwambie. Ukiwa na timu bora, ukiwa na timu bora, she hahitaji hamasa. Ukiwa na timu bora hahitaji hamasa. Nakwambia kitu kimoja. Mamelodi Sundowns imepita katikati ya Orlando na Kaizer. Wanipata vizuri? Mamelodi imekuwa na wafuasi mpaka Tanzania. Kwa nini? Kufanya vizuri, kuwa na kikosi bora. Unanipata vizuri? Kwa Simba ilivyo, yani ingekuwa inapasua. Hakuna timu ambayo ingekuwa na watu wengi sana kama Simba Sports Club. Kitendo, uangalie mfano, nakupa mfano mdogo sana. Yanga ambaye inakwenda fainali, uliona?
Hatari niliona.
Yaani kila mtu Afrika anatamani kuona Yanga inakuwaje. Hii timu ni timu aina gani? Kikosi bora.
Kweli, kweli.
Kwa mantiki hiyo, Simba ni timu ambayo imetuthibitishia ni timu ambayo inaamini shiriki kuliko ubora wa wachezaji.
No.
Sio mara ya kwanza kufanya haya mambo. Walichoma uwanja wa watu kule Afrika Kusini. Hawa wamerudia tena. Leo wazee wanalalamika meneja. Kweli?
Aondoke.
Kweli? Haya, bodi ya wakurugenzi ipo, CEO yupo, mwenyekiti wa bodi yupo. Wanapata vizuri. Anakuja kuongea mzee dalali.
Si mwenyekiti wa zamani.
Ana wa nini? Ndio maana kuuliza, Yanga wakati wanashiriki mashindano haya, ulimuona Mshindo Msolla? Ulimuona Mwakalibela? Ulimuona Dismas Ten?
Hapana.
Saidi Maulidi ulimuona?
Hapana, SMG sijamuona.
Ulimuona? Maana yake nini? Yanga walikuwa wako bora. Yaani kikosi chao kilikuwa kinajitosheleza. Na kitu kingine kikubwa, ukitaka ujue Yanga walikuwa wako bora zaidi kwenye mashindano haya. Mashindano haya Yanga Africans robo finali waliingiza bilioni 3.5 kama sitokosea. Walipata mdhamini wa kuweka mzigo pale tu. Niambie Simba ameingiza shilingi ngapi?
Kimya.
Nisikilize, hawa wangetulia. Ukiwa na timu bora unafanya mipango bora kabisa ya kuingiza mpaka pesa. Hii mechi ishawapalia nje ya uwanja. Unanipata vizuri? Sikiliza, yani kitendo cha kuanza kuita watu ambao hawana vitengo maalum Simba Sports Club, manake hawa pressure imeanza kuwafika hapa.
Maji yamefika shingo.
Ndio maana nasema hii mechi Simba walikuwa wanashinda kweupe au wanakwenda kushinda kweupe, wasiwasi wao tu.
Wamejichanganya.
Wasiwasi wao tu. Wale Waarabu wapelekee moto tu. Mapema wanajipigia. Mapema. Watakuita watu ambao hawana mamlaka ndani ya Simba. Eti alikuwaga mdhamini. Kwa hiyo alafu na watu wanashangilia tu, hawahoji. Kazi ya bodi ya wakurugenzi ni nini? Kazi ya mwenyekiti wa Simba ni nini? Kazi ya Ahmed Ally ndio mwenyekiti wa hamasa ni nini? Unanipata vizuri? Tunakoelekea huko, tunakoelekea, Zamoni Mogella atakuja kufanya promo ya Simba. Nakwambia, utafanyaje?
Za moyoni.
Zamoni Mogella Golden Boy atakuja.
Bana njoo.
Kwa sababu hii ni aibu. Shehe wangu, ukiwa na kikosi bora, ndio maana nikasema Simba kwa Zamalek, Al Masry hii wangekuwa na kikosi bora, walikuwa wanapiga kule, wanakuja kumaliza hapa. Vizuri, mmeenda kutembea tu Benjamin Mkapa.
Sasa.
Sisemi kwamba mechi hii ni ngumu sana kwa Simba, ila lazima waheshimu Al Masry. Lakini katika haya wametuthibitisha kwamba timu yao haina ubora kama Yanga ile ya Confederation. Na ndio maana kila mmoja anaongea. Kila mmoja anaongea hapa mjini.
Uka.
Yanga inakwenda final, alikuwa anasikika Maalim Ali Kamwe.
Tayari.
Yeye ni mwenyekiti wa kitengo cha habari na mawasiliano.
Alikuwa anatamba yeye tu hapo.
Injinia anakuja kumuona na kuwaona wachezaji kutia hamasa, oya chezeni game.
Kweli.
Umeona utofauti?
Unaona?
Sasa Simba walete ubingwa. Nimeona kuna mtu kaanza kukwepa hoja ya ubingwa. Na wana Simba wengi haya nao yasema hawayapendi. Wana Simba wengi hawapendi timu yao ichukue ubingwa wa Confederation.
Hawapendi?
Hawapendi. Tangu nimeanza kusema Simba ilete ubingwa, wana Simba wengi wamekwazika.
Ah, wataki.
Unatupangia we ni nani? Iishie basi hapo hapo. Nimeona kuna mmoja kajibu kabisa kwenye press ya Simba, sisi hatupangiwi. Nikasema hapa hakuna viongozi wenye vision hapa. Hapa mmepigwa.
Kwa ikitokea sawa, isipotokea
Fresh. Ndio ninachokwambia.
kweli.
Unanipata vizuri? Ukiwa na kikosi bora popote pale unatamba.
Wewe.
Unaweza ukaibeza Yanga ambayo ilifanya vizuri mpaka fainali, ila kwa sababu wewe kushiriki haya mashindano. Wewe ni mara yako ya pili, tuletee kikombe. Hii nitaisema kila siku. Sasa kwenye mechi ya Simba na Al Masry, kipofu huenda akaona mwezi baada ya misimu mitano.
Chuma cha Mjerumani.
Kwenye mechi ya Simba na Al Masry, kipofu si hajaona misimu mitano, huenda kesho akaanza kuona.
Anaweza kana? Kwa maana
Sijui kipofu ataona mwezi, sijui ni lugha za Kiswahili.
kipofu ni nani?
Kipofu ataona mwezi. Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Kipofu ataona mwezi, wala hakuna shida, ila akomae. Akomae aswa.
Asipokomaa
She asipokomaa stuli ya mwenge katikati na chungu.
chali. Ah we.
Nakwambia stuli ya mwenge katikati kuna kitundu hapo.
Tuli.
Tunafanyaje sasa kama hali yenyewe ikiwa namna hii? Walipata vizuri?
Nakupata vyema.
Yes. Mimi naungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kitendo cha kusema goli moja milioni 10. Mimi ninampongeza mama kwa sababu hajaanza kufanya leo. Lakini Simba wasimwangushe mama. Simba wasimwangushe mama Samia Suluhu Hassan. Simba wasimwangushe Mwamposa.
Kosa yupo.
Simba wasimwangushe Shehe. Wasimwangushe Shehe ambaye naamini Shehe amejinyima hata kwenda kuswali swala ya alasiri, hata kwenda kwa ajili ya Simba.
Hata kwenda kwa ajili ya Simba.
Simba msimwangushe huyo shehe huyo. Huyo shehe huyo msimwangushe huyo shehe. Apostle Bulldozer Mwamposa msimwangushe, ana ibada kesho.
Na ibada.
Sasa sijajua atakuja yeye, atatuma watu wasaidizi wake. Lakini hata kama akituma maana yake naye amekuwepo.
Yeye pia
Wasimwangushe Apostle. Ana heshima kubwa mno, kubwa mno. Unanipata vizuri? Hii mechi hii kutaka msaada watu njooni, maana yake iko hapa.
Mambo ni mazito.
Mpaka Mwamposa kaitwa. Fa mchezo nini? Nisikilize, Yanga kufanya haya mambo. Mimi ningeunga hoja mkono, ingekuwa ya kibiashara.
Ya kwamba uwepo wake
Unanipata vizuri? Yaani ingekuwa leo Simba imeleta ubingwa, alafu picha za wachezaji wa Simba zile wamepata wadhamini, wanabandika kila maeneo na kombe lao wameshikilia hivi. Hiyo kibiashara. Robo finali. Unaita watu wote, jamani njooni tumekoma, njooni huku.
hujapata mwaliko.
Mwaliko nisingeenda. Sifanyi hiyo kazi. Mimi nataka mwaliko wa finali.
Hatari.
Shemia hadhi yangu iko mbali sana.
Finali.
Mimi nataka mwaliko wa finali.
Chuma cha Mjerumani kwa umetulia.
Na huo mwaliko huo najua Mama Samia Suluhu Hassan atakwepo.
Finali.
Sawa, waziri mkuu atakwepo. Wote speaker atakwepo, Tulia Ackson Mwansasu na wengine. Huo finali, huo mwaliko ndo mwaliko wetu. Huo mwaliko, huo Samia akialikwa na mimi nitajipenyeza hivyo hivyo nikakaa kidogo jirani na mama na viongozi nyetu wa serikali pale.
Chuma cha Mjerumani umetulia pale.
Lakini robo finali hata akaniwakilisha shehe.
Kina
Shehe anaenda kuniwakilisha shehe. Shehe bia hapana. Hii Mwamposa hii. Mwamposa hapo anaenda katuma watu hapa. Nakwambia.
Kwamba na hata hapa
Mwamposa ana shughuli nyingi.
hawezi kwenda.
Ana shughuli nyingi Mwamposa, ana shughuli nyingi sana. Apostle ana shughuli nyingi.
Kwa amefeli kumtafuta mpaka Mwamposa.
Tuombe aende.
Tuombe awepo.
Aende na uwepo wake pale utachangia hamasa. Kumbuka moja kati ya wadau wakubwa kabisa Tanzania ni pamoja na Apostle Bulldozer Mwamposa, ambaye hata mimi pia namkubali. Kwa hiyo wacha tu aende, lakini